Kesho Simba Sports watacheza mchezo wao wa nne wa klabu bingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya Wydad Casablanca, ukiwa ni mchezo wa kufa na kupona, kwani Simba Sports wanahitaji walau alama zote tatu ili kuweza kufufua matumaini ya kuweka sawa matumaini ya kwenda hatua robo finali ambayo ni mafanikio kwao ambao wamezoea kuyaishi kwa miaka mingi. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Sports Abdelhak Benchikha ameongea na waandishi wa habari pamoja na nahodha wa Simba Sports Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
Yes, it's sure. Tomorrow we have a match, big match against Wydad Casablanca. This match, it's very important for us. This match is decisive for us, as for Wydad. We have to be strong. We have to be concentrate in the match. I hope the stakes don't kill the match, the game. But I have confidence of my player to make lot of effort, to be passionate for winning the match for our fans.
Questions to Coach Benchikha? Their confidence to win the match. Yes?
Coach, you met Wydad in several occasions during your career as a coach. What do you think tomorrow's game will be different? What do you think will be different in tomorrow's game?
Wydad is a big team. We will play against them. We play at Marrakesh against them. We make good, good, good match. We can win in Marrakesh, but today is another match. They have a new coach. I know him. It's my friend. He is very, very big coach. What else? We are confident for our capacities to play the game. We miss two players in middle field. It's not easy, but all players are ready to play a good game for our fans. Thank you.
Another question, Sabah.
Coach, my name is Msabaha from Wasafi Media. I want to understand what do you expect from the fans? It's your first game in a home ground for the Champions League. What do you expect from the fans?
What? I don't.
What do you expect from the fans tomorrow? The first match in front of home fans in the CAF Champions League.
What?
What do you expect from the fans?
It's okay.
J'ai pas compris.
Ce qu'elle dit, ça va être votre première fois de jouer ici.
Ici, oui.
Qu'est-ce que vous pensez des fanatiques, hein?
D'accord. Ben, je peux? Ben, nous avons des fans, nous avons des gens derrière nous. On va leur faire plaisir. On va essayer d'être à la hauteur de l'événement. On va se battre pour ça. On n'est pas en vacances. Nous sommes ici pour se battre, pour mettre nos fans dans de bonnes dispositions, pour satisfaire les fans de Simba. It's our job de faire ça. Voilà, on va se battre pour ça. On va pas se laisser faire.
Jusqu'au dernière goutte de sueur.
Okay, anasema kazi yao ni moja, tumeuliza wategemee nini kutoka kwa sorry. Anachosema ni kwamba kubwa wanategemea kwanza wanategemea support kutoka kwa wapenzi wa Simba, na wanasema nyuma yao kuna watu ambao wanasupport hiyo game, kwa maana ya kwamba wako pamoja na training yake anayotoa na mafunzo yake. Kwa hiyo kikubwa sana wanategemea wao, kubwa ni kufurahisha wapenzi wa Simba, wafurahi, ndio lengo analokusudia. Kwa hiyo Simba wategemee kufurahishwa kutokana na mchezo ambao wanaenda kucheza.
One last question to the coach. I need the new face. Yes.
Naitwa Abdul Mohamed kutokea ZBC Zanzibar. Swali langu ni kwa mwalimu hapo, ameongelea kuwa anamfahamu mwalimu wa Wydad, ni rafiki yake. Je, hii itakuwa rahisi kwake yeye kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho kwa sababu anajua mbinu zake na tactics zake ambazo anazitumia mwalimu wa Wydad?
Vous avez dit que vous connaissez l'entraîneur de Wydad, qui est votre ami. Est-ce que ça vous aidera de devenir le champion de le match de demain?
Comment?
Oh, vous allez gagner le match parce que bon, l'entraîneur est quelqu'un que vous connaissez.
Le coach, je le connais, il me connaît. Lui, il veut gagner, moi, je veux gagner. Il a une équipe, moi, j'ai une équipe. Ça ne veut pas dire que parce que je le connais que je vais gagner ou il me connaît qu'il va gagner. C'est pas ça. Moi, j'ai parlé du coach parce que je le connais. Il a beaucoup d'expérience en Afrique, comme moi. Et chacun défend les intérêts de son équipe. Moi, demain, c'est Simba. Point à la ligne. Demain, c'est notre match. On doit le gagner. On va le gagner. On va essayer de jouer à notre football. On va essayer de faire le maximum pour être à la hauteur de l'événement.
Anasema ametaja swala la kuwa anamfahamu kocha kwa sababu ya kueleza tu kwamba yeye anamfahamu na wanafahamiana na anajua ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini anasema yeye ana timu yake na mimi nina timu yangu. Kwa hiyo hiyo haimaanishi kwamba yeye atakapofika kesho hiyo itakuwa ni rahisi kwake kushinda au mwenzake kuweza kumshinda yeye. Cha msingi ni kwamba kila mmoja anaye pale akiwa na mbinu zake kwa lengo kubwa la kutaka kushinda. Kwa hiyo swala la kufahamiana iliko pembeni. Cha msingi anasema full stop anaweka ni kwamba kinachotakiwa kesho ni pointi 3 ushindi kwa Simba.
Sawa. Sasa tuelekee kwa captain wa timu Mohamed Hussein. Maswali kwake kama yapo.
Soyez-les, hein?
Swahili, eh? Mohamed Hussein, mechi ya kwanza tuliweza kuwazuia niseme kama Tanzania Simba kuwazuia Wydad wasipate bao, lakini mwishoni kabisa ikapatikana. Mmepata somo gani kama nahodha na wachezaji wenzako katika kuelekea game ya kesho?
Washa.
Asante. Nafikiri gemu ambayo tumecheza Marrakech imeshakwisha. Kesho tunaenda katika mchezo mpya, na niseme tu kwamba tunafahamu umuhimu wa mechi ya kesho. Niseme tu kwamba tunaenda kucheza sio mechi, tunaenda kucheza fainali. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri na yale ambayo yalitokea Morocco yameshapita. Nafikiri walimu waliona mazuri wameyaona, na yale ambayo tumeyakosea pia wameyaona na washarekebisha. Kwa hiyo naamini katika game ya kesho tutaenda katika game nzuri na tutakuwa na mchezo mzuri ambao tutaweza kupata matokeo.
Haraka haraka pale, peleka mic.
Kapteni, michezo mitatu alama mbili mpaka sasa hivi. Kwa haraka haraka takwimu haziko sawa kwenye upande wenu.
Ongeza sauti kidogo.
Michezo mitatu alama mbili. Kwa haraka haraka takwimu haziko sawa kwenye upande wenu mpaka sasa. Mnakwenda kwenye mchezo dhidi ya Wydad, ni alama tatu muhimu sana ambazo mnazihitaji. Moja, inawapa pressure kama wachezaji kwenye kile ambacho mashabiki wanakitegemea, ukizingatia tayari wanatamani kuona Simba inavuka hatua ya makundi.
Sisi kama wachezaji kwanza hatuna pressure yoyote. Nafikiri huu ni mchezo wa mpira na ni mchezo wa maandalizi.
Nafikiri tumefanya kila liwezekanalo katika game zetu ambazo zilipita. Bahati mbaya hatukuwa katika ile nafasi yetu ambayo sisi kama wachezaji tunaifahamu au wapenda mpira au wana Simba wanaifahamu. Tupo katika kundi letu, tupo wa mwisho, lakini bado tuna michezo mingine ambayo inaendelea, na tukianza na mchezo wa kesho, tunafahamu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao tukiweza kupata matokeo yatafufua matumaini yote ya kurudi katika mbio zetu za kuingia katika hatua inayofuata. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunaenda katika game ngumu. Wydad ni timu nzuri, wana timu nzuri, lakini pia sasa hivi na sisi nafasi yetu tupo nyumbani na kuweza kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri na pia tunapata matokeo na tunarudi katika resi zetu za kuingia hatua inayofuata.